Unanielewa vizuri. Kwa hiyo tunapokopo kila mtu anajipambania kama yeye, ndio maana tuko anaonekana kama tunatengenezeana chuki, lakini kwamba kila mtu anahitaji afike mafanikio yake ambayo anahitaji katika nafsi yake.
So, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanazungumzika kwa ukubwa, wewe ni miongoni mwa wasanii ambao wanaifanya singeli na imekuwa kubwa zaidi. Tumeona mtu kama Sholo Mwamba amekuja na design yake ya nguo, lakini hatujaona chochote kukiandaa ambacho kinaweza kuwanufaisha mashabiki zako.
Mimi mara nyingi kazi jukwani, sio mtu wa kudesign design, mimi mtu wa maajabu jukwani. Wewe utaona ninachokifanya jukwani, afu utaangalia kana nguo zangu kama nimejidesign au na maajabu yanayotokea jukwani, ndio utapojiangalia mwenyewe.
Kwa tafsiri inaonekana muziki umewashinda, wameamua kwenda kwenye upande wa mavazi.
Watajijua, kila mtu anajitengeneza, atengeneza opportunity yake mwenyewe anayoijua katika mziki. Ila mimi ndo mimi nilipo MANFONGO kama MANFONGO. Ndio hivyo nilivyojiwekea katika maisha yangu.
Muziki unatosha, vingine wafanye wao.
Wengine wafanye wao. Sasa unaweza kashangaa mtu anaweza kaja kwa hata modo, role model. Mambo ya umodo hayo.
Sholo Mwamba kaja na staili yake ya Sholo the Rock, ushakubahatika kuona hizo nguo zake?
Hapana, mimi mwenyewe na style yangu naitwa Miaka ya Kobe na mabeli yangu, ila bado sijaingiza sokoni kwa sababu sasa hivi nipo na mwanasheria wangu, tunahakikisha tuna saini mara mwisho hivi ili tuweze kuzileta kama biashara sokoni. Sababu huwezi ukaleta hivi bila kuhakikisha kwamba na mwanasheria wako kwamba wajue hiki ni haki zangu, kwamba mtu yote ambapo atakuja kuchukua logo yangu basi ujue kabisa ameiba haki zangu MANFONGO.
Kipindi cha nyuma hukuwahi kuwa na mwanasheria, lakini why sasa hivi umeamua kuja na mwanasheria? Labda unaogopa kilichokutokea nyuma,
Kwa sababu nipo kibiashara zaidi, kwa sababu kila kitu lazima ukipeleke kibiashara, ndio maana nipo hivyo.
au unaogopa yale ya Chimeka yasiendelee tena?
Kumweka mwanasheria ni kuhakikisha kwamba kazi zangu zinaenda sawa, zisiwe na utofauti wowote. Kama kuna tofauti inatokea basi mwanasheria wangu atanielekeza. Sisi wasanii wa Singeli wengi sana tumeishia darasa la 7. Kwa unapokuwa na mwanasheria wako anakuelekeza kwamba bwana pita hivi, pitia hivi, tukifanya hivi na hivi mimi nitakusaidia upande fulani. Kwa hiyo nagopo mara nyingi sana mambo yanaenda vizuri.
Kinata MC ni mwimbaji singeli ambaye anasema hakuna mwimba singeli ambaye ana uwezo zaidi yake. Wewe ukiwa kama Fongo, au sio bwana? Wewe unadhani maneno yake yale ni kujikosha tu kutaka kupita na upepo wa mastaa?
Kila mtu anayekuja, kila mwamba ngoma anajivutia upande wake. Hapo siku zote mtu ajisifii, mtu anasifiwa na watu. Hivyo.
Wewe unadhani Dulla Makabila anastahili kweli kuwa mfalme wa singeli, na nyinyi wafalme tuwaeke wapi sasa?
Na ndio maana nakwambia mtu ajisifii, mtu anasifiwa na watu. Kwa watu kama akisema fulani mfalme, fulani mkali hadi kumpita mtu fulani, kwa wao ni raia. Na kwa sababu bila wao sisi tusingefika hapa tulipo. Kwa wao ndo anajua anabageni vipi fulani na fulani anachukua nafasi gani na nafasi gani. Ila nafasi za kujiweka zipo, watu wanajiweka kibao.
Dulla Makabila aache kujiweka kujipa ufalme ambao ustahili.
Na mtu yote anaweza akajiweka akajipa jina. Umeona mbona Msaga Sumu ni mkubwa lakini hajajiita ufalme. Kwa hiyo mtu unaweza ukatumia KA yako, labda KA yake.
Dogo anazingua, sio mfalme.
Mimi sielewi. Sielewi.
Niambie Sholo Mwamba kitu kimoja. Wasanii wengi wa Bongo wanakuwa na mambo ya kiki kiki. Kwako imekaa vipi masuala ya kiki ili muziki wako uende viral?
Sina kiki mimi muziki wangu. Muziki wangu mimi umekaa front tu mara nyingi, waga sifagilii sana kiki. Unajua ukitegemea kiki, saa nyingine kiki yako inaweza kapeleka muziki, saa nyingine kiki inaweza ikaua muziki. Kwa hiyo unakuwa itengeneze opportunity nzuri. Unaweza ukaja na kiki nzuri, alafu unaweza kaja na kiki mbaya, inaweza kaja kiki yako ikakusaidia, kiki yako ikakuharibia. Kwa hiyo mara nyingi sana tutegemee muziki, tusitegemee kiki.
Dulla Makabila katoka upande wa pili, sasa hivi yupo huko nyumbani. Wewe unadhani msanii kuwa na makundi, kuwa na timu au kuwa na media moja ni sawa kweli? Game yetu inaweza ikaenda?
Sitaki ugombanishi huo. Sitaki, siwezi kujibu swali hilo.
MANFONGO ni mtoto wa Swahilini, sio muoga.
Kila mtu ana akili yake na kila mtu ana ubongo wake na kila mtu anajua muziki wake anaupeleka vipi. Kwa kama katoka ng'ambo ya pili kaja ng'ambo ya tatu, sawa kwa upande wake wa muziki jinsi ulivyo ndo kaona kwamba mimi watu fulani wananisaidia hivyo.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanakaa kwa makundi makundi, yani unataka bwana meeting fulani. Msanii wa makundi, leo upo huku, kesho upo huku.
Ndo kawaida yangu niliyojitengenezea. Na siku zote nikupe siri, mjasiri aache asiri. Utaishi maisha unayotaka kuigiza, lakini baadaye utarudi tena na maisha yako yale yale. Yeah.
Kwa hiyo mpango wa kusimama labda tu kwa kawaida neutral, yani hauna timu, wewe hauna kabisa.
Uwaga sinaga timu. Mimi mziki wangu tu nikipanda naimba mziki wangu naondoka na wachia wenyewe wajaji. Bwana Miaka ya Kobe ipo hivi, Miaka ya Kobe kafanya hivi, Miaka ya Kobe ipo hivi, lakini uwaga sina timu katika mziki wangu.
Hii Disemba au sio, tunakaribia kumaliza mwaka. Miaka ya Kobe mpaka sasa hivi kwenye game ana umri gani?
Mimi nimeanza kuimba mziki 2014 hadi sasa hivi nina miaka 7 sio 8. Kwa ina maana nina miaka mingi sana katika mziki, tofauti na wengine wamezaliwa 2016, 2015. Mimi labda ambao walionipita katika mziki walioanza walikuwa wameanza Majidi Migoma, Msaga Sumu, akaja Sholo Mwamba na mimi ndo nikaja kufuatia.
Kipindi unafanya mziki wao kina Kinato hapo kwao wanalima.
Wanauza bigiji na kompyuta kabisa.
Wanafanya?
Wanalima bigiji na kompyuta.
Wanawasikiliza kwenye redio.
Sasa.
Umeme ukikatika hamna chochote wanachosikia.
Sasa.
Neno moja kwa madogo ambao wanajipa crown ambazo haziwahusu.
Kwa sababu kila mtu mwamba ngoma.